Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
matukio, burudani,
elimu Usikose
na tamaduni.
kufuatilia
kila siku
AC Company TV,
chaguo la wengi.
Ibolingo.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, siku ya leo, siku ya Alhamisi ya tariki 16 mwezi Machi mwaka 2023 katika jiji kuu la Uvira. Hapa tupo ni kwenye maandalizi ya sherehe ya kutinda msiba wa marehemu Shem Haramba ambaye ni wa jamaa la Balizi aliyeweza kupoteza maisha tangu siku ya Jumamosi iliyopita ya tariki 11 mwezi huu tulio nao hapo jijini Burundi. Mpenzi mtazamaji, hapo unapotuona tupo kwenye maandalizi, ni sehemu ambako kutafanyika sherehe ya kutinda msiba wa mzee huyo ambaye aliweza kuacha familia kubwa nyuma yake kabisa. Hapa kutakuwa na mipango mingi ikiwemo ibada kutoka kwa kanisa na neno la jamaa au asili na mambo mengine yatafuata. Mpenzi mtazamaji, AC Company TV tuweze kutoa pole kwa Claude Masasika pamoja na Mapenzi Shemu na Jolie Butuze ambaye wanapatikana huko Canada kwa kuweza kupoteza mzee wao. Kikweli kifo kinatisha, kifo kinaumiza, lakini katika yote Mungu azidi kuwaweka nguvu na awaweke kuwa na uimara zaidi katika maisha yenu ya hapo baadaye pamoja na familia ambayo mmeweza kuachiwa. Tutakwenda pamoja mwanzo hadi mwisho wa matukio yote hadi pale tutakapomaliza. Twende pamoja. Usahau kama sehemu ambapo watu wanakutanyika ndiyo sehemu ambapo watu waga wanachangia chakula kwa pamoja kama alama ya ushirikiano na upendo. Na kwenye hii sherehe ya kutinda msiba kumeandaliwa chakula. Chakula ni kingi kabisa kama tunavyoona, tunavyoshuhudia kuona hapa tulipo ni jikoni. Na niliye naye hapa ni msimamizi wa mambo ya ulaji kwenye hii sherehe. Mzee, ujambo?
Jambo sana.
Unaweza ukajitambulisha kwa majina?
Mimi naitwa Jedone Mzaliwa na Brizi.
Wewe ndiye msimamizi wa mambo ya ulaji hapa?
Ndio, mimi ndiye msimamizi wa depo kuangalia vitu vya chakula chote.
Tungetamani kujua tumeandaa nini katika hii sherehe kwa ajili ya chakula.
hapa Kabisa sherehe hapa ambayo tumeandaa kwa ajili ya kutinda msiba wa ndugu baba yetu Shemu, kweli tumeandaa vizuri. Tumeua ng'ombe amekufa.
Da!
Ng'ombe kabisa. Na wajukuu tumewapatia ng'ombe mzima.
Yaani ni ng'ombe mbili.
Ng'ombe mbili zimekufa.
Jamani.
Pia kuna vilinda karibu 7 vya maragi, 6 vya mchele.
Du!
Vyote kabisa vimeandaliwa vizuri. Vyote kabisa na vinywaji viko tayari.
Vinywaji vipo?
Vipo kabisa.
Yaani tuseme kama katika hii sherehe watu tutakula mpaka tutasaza
mpaka na wengine watatia vingine mfuko.
Usisahau kama hii ni AC Company TV na hapa tulipo ni jikoni. Siku ya leo ni siku ya kutinda msiba wa marehemu Shemu Haramba wa jamaa la Balizi ambaye aliweza kupoteza maisha tangu siku ya Jumamosi ya tariki 11 mwezi Machi mwaka huu tulio nao 2023. Utakwenda kushuhudia matukio mengine mwanzo hadi mwisho. Twende pamoja.
Igambo lyawe kongwa twakuyegereza mugu mu manano yijo tondere na twe na ukamale na twe izina lya Yesu. Amen.
Mbele tuchukue mwimbaji wa namba 250 katika kitabu cha nyimbo za wokovu. Tunakwenda kuwakaribisha wote ambao wamekuwa tayari mahali hapa. Tunakaribisha jamaa, maana tuko katika kanisa. Tunakaribisha wote ambao wamefika kwa ajili ya kuweza kufariji jamaa na kanisa, na vile vile tunakwenda kukaribisha wanamemba wote wa kanisa bila kutaja kanisa fulani na fulani. Tunasema nyote iweni karibu na Mungu awabariki pamoja nasi. Amena. Kanisa ambalo limesimama mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuleta neno la Mungu, labda kwa wale ambao hawakuwa hapa jana, ni kanisa la UTM CEPAC Kiliba ndilo linaendesha huduma mahali hapa, na bila kukawa tunachukua mwimbaji wa namba 250 au 200.
5. Siku kubwa kwangu aliponi okoa Yesu, e roho yangu umusifu Mwokozi wako Yesu Kristo. Sikukuu, sikukuu aliponi okoa Yesu, na kwa akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponi okoa Yesu. Kwa pendo kuu Bwana rehema ananitunza siku zote. Haleluya, haleluya. Tunahitaji yule kaka ambaye anakuwa na maisha ya marehemu, atakuwa karibu hivi pundeni, tutamuita awe karibu na ayatayarishe. Tunamsihi dwaye hapa aweze kuomba Mungu.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa zamani zote, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa kuwa neno lako linasema ya kwamba heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu na vinono. Na sisi tuko hapa kwa kutinda msiba wa huyu mzuri wako tayari amehama katika paradiso ya mbinguni. E Mungu, utukumbuke, uwe pamoja na sisi. Tunaombea msimamizi, tunaombea neno lako, tunaombea nyimbo, na yote yatatendeka kwa hii mchana, iwe katika mapenzi yako, kwa sababu nasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Nakushukuru kwa kuwa utaleta faraja kwetu, kwa kanisa, kwa jamaa na kwa ndugu na kwa marafiki. Yote yatatendeka ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, Mwokozi na Mfalme wetu. Amen.
Upende nikiwa huku bila wewe, vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kuni safari yangu sasa yaelekea mbinguni, Mwokozi yuko huko, lazima nifike na siku nitakapofika, tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua kwake. Ulimwenguni humu matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kuu nitapomwona Mkombozi na tumaini, sitakosa zawadi yangu mbinguni, sitaona adui zangu tena, hayatakuwa mambo ya kupokonya kamwe. Sauti nitamtolea Kwa shangwe kuu.
Ni heri
Ni heri siku zote
Halo.
kutegemea
Preza?
kutegemea
Mzuri baba.
na kuenenda
Yesu na kuenenda sawa
Ni nani?
katika
Ni nani we?
katika nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mchunga anayeniongoza vyema
Ari, Safari.
nipate
nipate kuingia katika raha yake.
safari
Safari ya mbingu, Mwokozi yuko huko, lazima nifike
Mwokozi lazima na siku
na siku nitakapofika tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua kwake.
kuona ulimwenguni
Ulimwengu ni huku matata na kuchoka,
matata nikihitaji
nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kuu nitapomwona Mkombozi,
nafadhaika, lakini natumaini
natumaini sitakosa thawabu yangu.
mbinguni
Mbinguni sitaona adui zangu tena,
zangu hayatakuwa
hayatakuwa mambo ya kupokonya pale.
ponya sauti.
Sauti nitamtolea kusema Mungu haleluya, mikono nitaipepea kwa shangwe kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji ambaye sasa amekuwa na maisha ya marehemu mkononi aweze kufika mahali hapa na kuyasoma.
Aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zajaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa pa Nabija Gongwe mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1943. Majina. Marehemu aliitwa kwa majina ifuatayo: Shemi Aramba wa ukoo wa Balizi. Wazazi. Baba yake aliitwa kwa majina ifuatayo: Masasika Aramba wa ukoo wa Balizi, na mama yake aliitwa kwa majina ifuatayo: Jamiko wa ukoo wa Bashimbi. Wote hawako tena, ni marehemu. Masomo. Marehemu alisoma masomo yake ya msingi pa Mission Libre Suédoise pa Kasenga, na amesoma cycle d'orientation ya kwake pa Institut Pédagogique Protestante du Kivu, Peki Sigle. Kazi. Marehemu alifanya kazi mbalimbali, mwalimu, alifundisha, alifuga ng'ombe, alifanya kazi za ulimaji na biashara mbalimbali. Ndoa. Marehemu alifunga pingu za maisha na mke wake ambaye anaitwa Rachel Rugoyera wa ukoo wa Bavumie akingali hai, na kufanyikiwa kuzaa naye watoto 13. Walio hai ni watoto 10, mkiwamo wavulana 4 na wasichana 6. Maisha ya kiroho. Marehemu alipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake pa Mission Libre Suédoise pa Kasenga mnamo mwaka wa 1958. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa mbalimbali, sana sana ya diabete na tension. Amepata matunzo kwa mahospito mbalimbali. Hopital General ya Kasenga hapa, alienda kwa Hopital General ya Panzi pa Bukavu, ametunzwa Bujumbura kwa Centre Polyclinique General ya Bujumbura na pia amefika Nairobi. Kifo. Ilipofika siku ya posho tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2023 pasaa 2 za usiku, marehemu akaaga dunia kwenye Polyclinique Centrale pa Bujumbura. Marehemu alifariki akiwa na umri wa miaka 80 na kuacha jamaa la watoto na wajukuu 48. Shukrani. Jamaa la Balizi pamoja na wajomba Bashimbi wanashukuru kanisa, marafiki, wajirani na serikali na kumtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Sawa, tumeyasikia kwa makini maisha ya marehemu. Tutahitaji pasta hapa nyuma yangu aweze kufika na kuomba Mungu, na baadaye tunalisikia neno la Mungu.
Twagenderera kuleta kongwe Rurema ku bino byanya bije byotuhereza kugira ko tuyuvuyerize igambo lyawe niyo teganura kwizuba lya zene higulu ya kino kiso kyawe kyo wabika hano. Koko twamulengeza umukozi mu maboko gawe Rurema data omugashanire nomukolesenga kirugu halindi adete mukati kobukaruke bw'omutima mweru angisiko walibika munda lyake kongwa kubenga ugaba kugumana yehe na tutugali yuvwa kwa kundi ututabale halindi lilonge obulyo bwo kuhindula oburambe bwitu hanagire byetu baitonesako higulu lyawe mukati kizina lya Yesu. Kongwa kongwa mu Yesu kubyoshibira maboko gawe mwizina lyawe lya lusibo. Amen.
Sura 30 na mstari wa 19. Biblia yasemaje? Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana atusaidie. Ninarudia usemi, tege sikio kwa neno la Mungu. Nilisema tutasoma Kumbukumbu la Torati sura 30 na mstari wa 19. Imeandikwa kama ifuatavyo: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana atusamehe sana. Maneno haya aliyapewa Musa. Musa mtumishi wa Mungu alipokuwa akiwaongoza Israeli taifa kutoka Misri Kwenda Kanaani. Ni kama vile kanisa linasafiri pia kutoka duniani kwenda mbinguni. Halafu ilikuwa kama miaka 120 umri wa Musa wakati alipewa maneno haya. Unaweza kuyakutana kwa sura 31 ule mstari wa kwanza. Sura 31 katika Kumbukumbu la Torati utakutana kwamba Musa alikuwa kama na umri wa 120 wakati alipewa maneno haya kwamba awaambie wana wa Israeli mausia haya kwamba Mungu anaapiza mbingu na nchi hivi leo mbele yenu. Yeye Mwenyezi Mungu ameweka mbele yenu, ameweka mbele yetu mambo mawili. Ameweka uzima mbele yetu, ameweka na mauti mbele yetu, ameweka baraka mbele yetu, ameweka na laana mbele yetu. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe pia akasema, ninakuambia, ninakuagiza uchague uzima ili uishi. Haiko kusema kwamba sisi njoo tutachagua. Hakuweka mambo mawili kusudi tuchague. Aliyaweka akatuchagulia. Akasema kwamba ijapokuwa nimeweka laana na baraka, ijapokuwa nimeweka mabaya na mema, mimi nimekuagiza uchague uzima kusudi uishi. Halafu Musa alikusanya Waisraeli akawaambia mambo haya yote. Na kama Musa aliwaambia Waisraeli hivi kauli ya Mungu kwamba ameweka uzima mbele yao, na sisi Mungu anatuambia kwamba ameweka uzima mbele yetu. Tumetoka kusikia maisha ya marehemu Shemu sasa hivi tu, urambe wake, uzima wake maishani ilikuwaje? Wametusomea maisha ya kawaida, jinsi amezaliwa, ukoo wake, kazi zake, ndoa yake. Lakini pia nimesikia wamesoma uokovu. Hilo jambo hilo ndilo limewekewa mbele yetu. Hilo mumesikia hilo wokovu. Kuna maisha ya kawaida ya kila mtu na kuna maisha mengine. Ina maana katika maisha ya mtu, katika uzima wa mtu, kuna vipengele viwili vya kuishi. Haleluya.
Amen.
Kuna kipengele cha kuzaliwa na kuanza kuishi. Ukikomaa unatafuta maisha ya kawaida kama vile utakavyojaliwa neema. Unaweza kuishi na ile maisha tu, Katika mkondo ule ule hadi kifo. Unaweza kuzaliwa, ukaoa, ukafanya kazi, ukazaa, na kifo kinafika, bila kufikiria hatua hii nyingine ya mkondo mwingine wa hatua ya wokovu. Ninataka kusema namna gani? Mtu awaye yote pamoja na uzima wa kawaida wa huku chini ya jua, ukijiweka kando ya wokovu ni kama umekufa hata uko hai, ni kama uko na nafsi yangu ikala sasa, ukule, utulie, ufurahi. Ni maisha. Biblia inasema lakini ilikuwa siku hiyo hiyo usiku, maandiko yanasema Bwana akasema, ninahitaji roho yako. Sasa mambo haya uliyoyaweka yatakuwa ya nani? Ni kusema alifuatilia mkondo mmoja, hatua moja, kipengele kimoja cha maisha, akasahau wokovu. Na Biblia inatuambia kama Mungu alisema akimwambia Musa, ninazishuhudiza mbingu. Kushuhudiza mbingu ni kusema namna gani? Mbingu ni hizi tunaziona, na mambo yote ambayo yanaijenga mbingu, nyota, jua, mwezi, mawingu na kadhalika. Na nchi ninaviapiza, ninazishuhudiza. Manake ni ushuhuda wa maneno haya mbele yetu leo, kama ilivyoambiwa Waisraeli. Ninazishuhudiza, zitakuwa shuhuda kama vile zitakuwa shuhuda kwao, kwamba tumewekewa mbele yetu uzima na mauti, na Mungu anatuambia namna gani tuchague uzima kusudi tuishi. Sasa kuna watu wanaishi vizuri miongoni mwetu, wana maisha mazuri miongoni mwetu hapa leo, lakini hatua hii ya maisha na wokovu bado. Na kama maisha yapo lakini wokovu haujafika, wamekuagiza katika kukuapiza, mbingu zitashuhudia hivi leo na nchi zitashuhudia hivi leo kwamba mbele yako Mungu alikuambia anaweka uzima, anaweka mauti, na alikuagiza mapema uchague uzima kusudi uishi. Halafu kama unakwenda upande moja, afadhali uchague uzima upate kuishi. Na uzima huu ni nani? Na uzima huu utaupataje? Haleluya! Ukisoma kwa mstari wa 11 wa sura hiyo hiyo, maandiko yanasema hivi, sura 30 ya Kumbukumbu na mstari wa 11, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni atuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya? Hautasema hivyo. Mungu anasema maagizo haya anatuambia leo si magumu mno. Ngukatali makayubwenene imwitu. Si magumu mno. Sababu gani? Sababu hatutasema seme nani sasa mwenyewe atatupandia mbinguni kusudi atuletee zile habari tuzisikie kusudi tuamini. Mungu anasema hayo maagizo si magumu, na usiseme nani atakwenda. Pia anasema hivi, wala si ngambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari atuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Si upande wa pili wa bahari, hata useme kwamba nani atanivukia, nani gukatujabukira agenda gituletera izi myazi, nani atatuvukia ngambo ya pili ya bahari atuletee ujumbe kusudi tuusikie, kisha kuusikia tufanye. Hautasema vile, sitasema vile. Kama sitasema vile, na kama hautasema vile, na kama Mungu anasema seme maagizo haya anatoka kutuambia si wako, basi tutapata wokovu. Ukikiri moyoni mwako, basi utapata wokovu, pamoja na yale maisha ya kawaida, la vie naturelle. Unahitaji ushirika wako na Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu, basi unapata wokovu na maisha kabisa kabisa, uzima unakamilika. Ndio maana Biblia inasema nimeweka mbele yako njia mbili, uzima na mauti, na kuagizo chagule uzima ili upate kuishi. Kama ikiwa unataka kuishi, unapenda uzima, uamini Yesu. Yesu ndio uzima wa watu. Imeandikwa katika Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 4. Nuru ilikuja ambaye ni Yesu, na nuru hiyo ndio ilikuwa uzima wa watu. Hakuna kitu kingine ambacho ni uzima wa watu. Kama unamkosa Yesu maishani mwako, unakosa uzima. Ukimpata Yesu maishani mwako, unapata uzima. Ndio maana ndugu yangu, usifurahie tu maisha ya kawaida. Hapana. Pamoja na ile maisha ya kawaida, muamini Yesu aliye uzima wako na upate uzima halisi, uzima wa milele. Ukimkosa utadumbukia katika ile njia ya pili, lile jambo ambalo hatukulitafsiria tafsiria ni kwa mkono wa kushoto, nayo imeandaliwa kwa shetani na malaika zake, mauti na laana. Hiyo mauti na laana idaki yemyakula. Kwa sababu gani? Ulikataa kumpokea Yesu Kristo aliye uzima wa watu. Bwana alibariki neno lake. Bwana akusaidie, afungue akili yako pate kujua kwamba pamoja na maisha ulionayo bado kuna upungufu, kiwa bado haujampokea Yesu. Na Mungu anakuona kwamba unakufa, hauko mzima, unakufa kwa kuwa uzima halisi wa watu ambaye ni Yesu hayumo moyoni mwako, kwa sababu haujampokea kwa njia ya kumwamini. Kiwa unataka uzima unaingia. Kama upo, nyoosha kidole tuombe.
Usife haya. Na kama hakuna, Bwana alibariki neno lake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tuko katika ibada na tunataka kuzitoa sadaka zetu. Tutasi mashemasi watusaidie kuchukua kofia na kupita katika watu na kuzichukua sadaka. Mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakuwa kusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Amen. Tunasikia secrétaire rapporteur Kwa kuombea sadaka na atatoa matangazo kama msimamizi wa mwezi wa kanisa la UTM CEPAC Kiliba. Karibu.
Ko tuhamagalaga omulizi yoshuli hano haguma no mwihwa bangulikire nafikiri twangayingira ya hotushubaho halimbe koko omulizi uli hano haguma no mwihwa mungulikire tugende tuwendifundika igambo tugabone mkutano kongwa.
Omushimbi uli wa balezi, lakini uli mshimbi tukole sisi tugendera lugulu munda watweza.
Kula ambayo tutasemea eko abakwi bashatu, wengine wageni wa heshima waikae.
Kunakuwa sherehe kubwa ya kuweza kupata kusikia taarifa za huyu aliyesafiri kwenda mbingu. Kunakuwa chakula kimeletwa tukibariki, tunaambiwa hivyo, na wewe ndio unayobariki wewe. Basi ubariki yote kwa jumla iliyo hapa na iliyosalia katika jikoni huko, yote ibarikiwe nawe Yesu Mwokozi. Amen.
Ni vema muje hapa mshiriki pamoja na Nabulizi. Nabulizi anawashukuru sana kwa ile kazi ambayo mmemfanyia leo. Tangu ile siku mtu alipokufa tuko hapa na tuliona kweli kumbe Nabulizi yuko katika watu. Mmemiminika na chakula ya kutosha, wababa wamekuja na pesa zao, wamama wakatupa chakula, hatukushinda na njaa hapa. Kwa hiyo Nabulizi anawashukuru sana. Tena anaendelea kusema anawasihi na kusema kwamba anawashukuru kwa ile kazi kubwa ambayo imefanya kwetu. Na anataka kusema hivi, ni kama vile angalisho au tahadhari anataka kupatia walinzi wenye kuwa hapa. Muone jinsi wengine wanavyotuzunguka hapa. Si kusema kwamba wako hapa wamefuata hii Fanta au wamefuata hii bugali, hapana. Lakini wameona ni vema wawe hapa tushirikiane pamoja.
Bagula, bagula, bagunda, batambwe, abagingi, baluzi na baluzinyere mwemwe mate mitema yaha nyabulizi anga baganulire obusigani twayuvwa kuoma sasika haramba ili atuzire ku mugazi gwigongwe anyakula kera masomo gatataziba mingi hariko alimugira akazi ko kuragira inyana n'engavu zayishe
Uko wapi?
nekirerya kaba agwetagaziragira anyataha aloba ngwatahi aloba kongwa sana ngwatahi aloba anagire ngwashwiri amasiga gayishe ahumana yishe yewe itambika kumasiga na nyina anyakwepa anagenda yizinga hariko musizo tugamulengamo aho yishe wa Masasika bona nyina banalangiza uyu mwana akolikwa nine alonge akazi kalukira banaganula bombi hariko mukuganula batanabivwarukamo aho Masasika ili akabona batatwaza kabiri kashatu ali muyisha alobiri anagenda munda shekulu wake anabura shekulu wake kwa kuno imbeho yakaya abafuliru bakera baliyiji migani baliyiji amagambo gemigani anayamisobanukiwa anamubura ati aho ulimbulege Masasika ko imbeho yakaya aho kutigahulukana mundasho ibigayerekana kungahulukana mundasho ubigire ngeni buraisho kwembeho yakaya anamubuza kuti ngagira gate ugende uleta kabindi kamavu uleta kirumbu kiembene ibyo bindi byo bikavyerekana ko mushosi angakori yambika mukage angakori na mutondo mushego anagenda nabireta Anabiheza shekulu wage, shekulu wage anabiyabira, anabitwala munda yishe.
Mwamvuli papa, sikiliza niko nasema.
Lekabisa munda yishe, yishe anabitwala. Anagenda biyerekana, anamubura ko mugala wawe artakuo imbeho yakaya. Yishe tusawa bwembeho yakaya atanabungu lisobanukirwa, anagenda musoko analeta malengete gashatu galene anamuheza. Ngo amuhereze ashimbura kandi kwembeho yakaya. Ewe amalengete gashatu imbeho yashibikaya tiye yakaya. Mubwira nanga agoteka kubwira kwa muhomuliro. Mubwira sawa bitali bino bya zino siku twabona tuwe tugasomerwa lero nabona njwa mwibarabara nabona omutabana n'omunyere bagwetini mukibuno muguma gwate wabo mukibuno ugundi agwate wabo mukibuno bagweti bagazataga mwibarabara. Kera bwali buweruzi yubo bwali bushenga bitali bayibyo nanga. Anamubwira tusawa ogeni mubwira kani omutima namugenda ngaloza mubira bani mukubakera ndaye musosi wali kazigenda ndaye mutabana kazigenda itigiza yisho kazigenda mutigiza omukazi ali kazima munyumba ndebe munga yingira mne mwaga yingira anaza mubura tisawa umubwira avumilie kidogo namtegenda imwe na shimbi ngende muganuza ni mubwire ko nabona imwe na shimbi muri mwana wo bunyere namtegende ganuza na shimbi ngo hike mwana shimbi na shimbi tisawa ibyo wambwira mnyere wani aliho namutabija tali bayangira ugenda mbeze byongali nabulize nataha anahike kaya anatalike mikonde uwabo anatalike mikonde bana banavunula bombi lwali lusiku lwiposho lobali kazikunda kugonda banagenda batwala bila bindu mana shimbi na shimbi tisawa byowamba na biyakira na biyemera na ndagakiriyaga mafumba gabiri ugendo iringikanie ukaishi yabiro mundu wawe ngabuleka kuletera ye ukampokera nyere na shimbi Mungu anabatabala kubali bombi banashungika obuhya bwanaba nyere na shimbi anatahira mukaya kanabulizi lyakeka mukaya kanabulizi umuliro gwana yaka kwanashaga Haramba kabeya kwanashaga Karondera liye mulumuna wa Haramba kwanashaga Asimo kwanashaga na Shemu uno tugashibuka zene. Shemu naye ngwakule anagenda kuli koro anagenda isoma analeta tinyehe batakindigiza ngagenda tiza nyehe nyengwa mukuba bakazi nao bagira kayaya ilibanga kutigiza ye anakazi tarakazi kubwira ngo kwanza nilikukubali tu juu ya fulani kama angekuwa fulani basi ulikuwa unanienea weye nyehe ndakasima kushi nakirwa kuoko uleke ngene ngatiza nyehe nyengwa. Shem anailagala anahika mukaya kanamvumye ahumana na muli mwana wobunyere agweti agabiza Shemu ngwa mulangize tinanga ngo yumnyere anganyemera nabona ko nanga mudesisi ngwa mutambuka ulya mnyere namlamse anamubuuza mugenda haiti nanga njiwa muzo kuloko nasije kuwa kudesa tinani nyene na kila kinyere walenga nebo kumutima gwa gubukwa nabona bona ko gandesa. Aha anamuherele kitumbi banyabo atala anyamubulege teyage kundugu wabnanjwa muzerera ko kuno wena yija ngulikiri nakupenda naye wabo tinaenda kupenda nyene ego ti haliko gongwetagi aba mungaba nako bamungabaga kondi twapenda na twembi nanga ugenda ugende bwiraga babe kaya besiganula no wabo gire ibyaziga ibatange bindu tukaba twagende bwatala kuguma. She mwana galuka anayishibwira yishe ila munda njubaga emwe nabona omwana wobunyerera munda mubavumye utangibona ikanya shuba musheka amino kisheri mukanwa igo simulenga emwe nawe nga mubone baba ndako kundi ngavuta gashanga na mkusitanga ego data sawa.
Uyisha gikera kubareka zigira batakazi yangu no koza kwa zene nanga zene to sho twalikaniri uli mbokolo gavyo kase zikare kare ngwewe ngutavyo kikara za kimata ngo mwerekazi wa walala muno ahuluka hayo mwerekazi wa ni mashi bali mashi tie ayiji ijoro ijoro ni mwerekazi wa ni ayija binyahune rishubaga huluka mukavutura nanga kala kuyambale pantalo unabike kushimishuka mali huluka anaki kare kare sese aho yishe wa Shemu anatwale bindu anagonda anayusa munyere na mvumye anatahira mukano kaya kanabulizi. Abasome biografia yage mwayuvwa ko Mungu akamtabala akaloza imbali atakaloza imlyango. Mungu anamtabala kwa nashaga kera libele kazihumba ho mwana na yuvwe ngoma ili munyere ili bangali zilitirengera na hitu muhyage ne kutaka habutabatabana mwana butabatabana mwana butwana banyere aho ili twabaga tuli mwitema tuli mwilima twakengera Shemi ngukera Shemi alwala obulwazi ebwe kisukari ubu muhamagalwa mukinono wi bamuhamagala ngu diabete muyihikuwa bulwazi bubi twamata twale Kenya twamata twale Burundi twamata twale hayi abayijega madawa ge diabete ngututa wapi ebalya bali mtu mugana bafudi ngafahamu age nenga vikanwa kundugu byaka tugende Bujumbura ku Polyclinic Central agendi bukwaho tulangize ili tuangaje ngolola ngututwale Bujumbura wapi lali siku watubwira ko Shemi ashaja na twanajabukana ikiziga kyanahika hano ili haba bigingo twagenda kibisha ikiriba tubura ko zeno lwakana lolusiku tugahuma maji tugaleze kubura kono ko Shemu kwafwa atagwejerero kuboko kwa bakazi nanga kwelumosho agwejerero kuboko kwelulyo kulikuta kwa kuno kwo Shemu asigeshibwe iyashibuka kuyehe iliho kundu itali hano haliko go muzibo guliho bali mutango muzibo nefula bakezigira kuje balya babaguma kuleta twangabona umuzibo twangabulefula kusaka tuhita umuzibo ndabe bigatugora tuhiti mwami tugweti na shemwami yabo bombi baliho kyo tugalozo kudeta bali mutabafulira ngu umulizi wa nabi akazibulo gamuhereza maji ndaye twatera ndaye twashingira omusholo kuye watulogera Shem nanga Shem afwa bugingi afwa butala obukamala bafuliru olufu twanga luhungiri bwami ariko go tumwishi yuvwa ngwibwami naho nguzahumba ilibanga takoza humbe bwami kuleta mwami ashaja aho ulukwagendage bwami nyandi gundi ugalushobola icyo twahunaga abagingi ba mwami abali hano zene batutegeke batuhanule batupange kutuko tugajinga mukano kaya ndarake ningababwire kindiri busigana.
Bambangula bwana mkubwa alialira hali kwaboneko nibenega imanga hano ni detigambo na birikweli na shimbi agwetagalira hagumana na bulizi nebyatuma mbangula bwenene niye hono ashuba mwira wani bwenene ashuba mbeza hongali memuyomba kogwetogali mebigoshe nanga genda halira ino nyumba yake akagimbeza ngagira mu mwaka buzira kulipakiri Zaire ngubu hali kwa bandu bakaya bagakugulisa nyumba nanga hango uyo agiguza ye mwizo wani uyo hango agiguza ndakyo kyoba mugala wani akamala mwakayu nishiko mukabona ndalwo kirino luzaire yohe kaya muda tatu ziri vraiment ashuba murawani bwene nabuno ngwetingalira kugabo kukinga bitu bashimbi boshi haliko kugumana yuko ko Mungu asima ndayo wangazibira ubuloze bwa Rurema ndaye uwangabzibira buno na shimbi adetako abalizi Bagire Kifuliru batubika munyumba batuweza nabyo tugalira muhe hali kagwe bintu byo tugwe tugabona twebashimbi hano isingeri nga yakunjwa ko yakunjwa gwa kuti mukuba muleke ni yuse mukuba ndaye mujikulu witu uwayisha mubashimbi ndaye kirino muguma kamta witu kwesinga za kunjwa kazi kiriho kwokwo na shimbi alozo kudeta abijikulu balole tugwete abanyere bingi balole abasigiri abataziyanga dibanga teyisha nabo imwe abashokulu byo tukakizideta nanga bizo bitu yaba bihwa bitu yaba bihwa bitu yaba kwoko na muyusa kudeta abashimbi bosha bali hana bihwa kera natako batubika munyumba motu bwatiri batuwezana byo tugalira muhe iri yaha lugulu haibibiti twa ango bamuyusa imigeza yoshi kubyokulya tutabafinde tunazamuke tugende bera yaho batuhereza Kongwa mbwe mwasharile nesta shubi muyijizina imwasharile Kongwa.
Aho ngisi koisha washemi kwa kagenda gahiva amali butabu mwa bana banyere na batabana basi azene amali tubweraga amali tagatinanga oshemi afwaga gatulalika kozenege kokushibuka shemi no kubegwa. Imbere ngade tegambo nalozo nabona bandu kyanya maire de la ville yimuka ukugendereta ibidaka mulira mudepo banasima bwenene yowasiriyo ali maire de la ville iyo munde muwage hano ali mwana hano kamutabona bigingo kandi kyanya buraga gafu hakavivira iri emile pereza wa assemblée emile kalengeze kinginda na muasiri yimwitu uyu musirikani atabalini kukulikira maire de la ville munda gagenda mude pukuleta mwe bidaka nalozo kuleza iliyo emwene kaya na bulizi kera twaiva ko yabuka muyaka kaya haliko go twabona ko byanya bagende nizuba likayiri utuyerekage ututwale mnyumba utuyereke mwami na shemwami utuweze mwami na shemwami kwa twaiva ko shemi ataifwana itu muri talenge mukazo kongwa.
Ikoko.
Kage ko tiparolo ne ko tiparolo. Ngani gwaru hayo. Nani tete bayama.
Nani tete?
Nani tete?
Fungula sana.
Kwindirizi. Kale okay.
No myambi kabisa.
Nani mtu mutagamuha.
Tugamuha lyo.
Nanga.
Agajiheza mwami biki.
Nanga. Igasigala mu bagingi.
Mayufa itu muligasi.
Abali hamusha bagahana enshiko kitu.
Nesapo wengofera bigasigala maboko gabagingi. Ulusi kwifulega yija muyakakaya kaya kana bulizi bakahamagara bagingi baje musikiriza eritumu. Uyu go muzibo gwa shemi ifule taliho twamuyabiraga lino yija kakiyemero kuli likula akolaga atachego kama mkalimbeza nanga bebitumiri bigasigala maboko gabagingi. Tugira mwami. Tugira mwami. Asante. Imberege twamugade tamagambo nayuvwa umulizi wa fomola yaha aleta mwikiziga kya shemu bakakitwala likiriba. Ikiziga kiri Kirundi. Ikiziga rinde toye Kirundi. Ikifuliru kiri Kirunda. Kirunda kyo kifuliru. Hayo kiziga kiri Kirundi. Sawa. Ebagingi ba mwami nga Ngako mwabonaga yaha haliko gojapo iyo kiri mwami ali intermere iri twatako tutagamuhitumu tutagamuyambika n'emikyuzo haliko tugahuna bamawe mugabanda kabuli kabiri mukome n'olugasha mugira yuko shubizi mugira kabiri naho koko mukome amagasha mushubizo bugira kabiri. Asante sana. Kiriho ngingulira kihaja kiri no munde muhiahia nebishimbo nebindi nebindi oshubaga mutomoza Shemu omukazi w'omulizi n'omunyana w'omulizi ushwa mutomoza gashemu iri kishimbwa yeza iri mumbati ndiyo gulagwa kwanza mtetwala kukanisa haliko gogu gakulikira mutomoze Shemu wo mwimo uwasigala muyakakaya ndimutagira yuko mwabike kibola mumadalo mwabike kibola mumadalo byatumkola mugwanaga mwe mtugendi loza na hunde mtuloze seti mtuloze nadi maguru ya ngware kere mukabike bibola mumadalo mukoli yabirage tomola munalirire mwe mwe bakasi mwayuvwa mukitega matwiri mutomoze mwami uyu uwasigala muyakakaya kana bulisi kongwa namugendagane kushimwana eshe mwami nabonanga kola mususu koli tuwiri utakiriwa kukulo lungu ukola mususu takiriwa kukulo lungu aho bakusikiriza kaya hari muguma yetu kakasikiriza haruningu ye tukaba tuli muna munindi twabona naye kola kukinga kola mwita hele kiliba ewe watu wasikirizaga kaya kera wakasikiraga nani iri banga abalizi bagenda mwibanga banabona konanga yoyu yetugaheza kakaya ngashe mwami babona kuko nini ushunga kaya ushunga kaya naho ugire kiri muyinga gabirulya adeta kuboshi abayishi aho ebagingi nijiko mtanga shaga hani nyukubule gambo yomugabo mugade tayaha karibu.
Nitunga abatolwa nga bagingi bokuzihanula kano kaya kadeta kongwa kutuyemera no kutuyegereza hofi n'abano bami bo mwimo abagombola Shemu. Twasima obwenge mwatuyemerera aliko tugasima bwenene ikianya tugakizibaga twahaleta gihano munashubagi liyuvwa limwangu amtaliyuvwa limwagira buliko mutanga tuhereze confiance yo kutuyegereza abandi bandu imulihi agoraga mnyumba munagwanekera mwayusa mwenene mutagana kigalulwa ngakumugani hali abali mugwagiraga koko ulya mwami wanga niye hano ashuba ili nyuma lyakaya ndakilozizi anami ateme nyumba yenene hata nabwira abandi mangu abahanuzi bajize takituma kiki watemage nyumba esikindi ya baba yenu nanga yibyo nanga imangu amatubika kokoko tugamsiga munjira kongwa kubyo matubwira tugageza okukizi balola na tugakizi twemaja tumulangiza higulu mbugatwa lwabaguma atakizilola mu maswa kizi ya milangiza higulu lyatapendelea yeyo kokanwa kaba hanuzi ngolamgira mndeta bashauri kamaliko yonge.
Ndiyo mwayuva kera ko abahanuzi badeta nawaza mwanga koli galukaga abahanuzi na mienda ndiyo mshesho tegaluke data abalizi batega ko tuyeme twaleza n'ekipindi k'emyenda Shemi mwayuva ko ashuba mudandaza ngaja malungu ino yagwa mukanoka yakana bulizi Shemi ashuba mutuzi Shemi ashuba mulimi
Angabo kamukope ngavu, angabo kamukope pembeni au kibuzi, au kamugulire sake yesukari. Uyije hano ko kuno bano bashauri bakiri hano, nani tobagingi bagwa mitukiri hano, uyije jitubwira ko Shemi utamugwe tumwenda. Wehe wetagwe Shemi mwenda, wetu hamagala kwanza yijo ushubwira. Ebale nyenda gwetu mwenda kwa Shemi twakweze dakika nguma uyije hano. Irindaye aho nawogerange bashemi akufwani deni lya.
Bo, mimi nataka kusema kidogo, waje kutupatia ripoti ya ile shamba. Kama ule bwana atashindikana kuacha ile shamba tujue, na kama hata haitashindikana tujue, kusudi tukamate azimio nyingine. Mtu kama alinunua kitu kwa uhakika, kwa pesa yake bila problem, wanapaswa kumrudishia kitu kyake, na kama kinashindikana, sisi waamuzi tuko hapa, washauri tuko hapa, tutazungumuza. Tuko Wakristu, hatuko watu wa kupengama pengama wa kwenda makona makona, hapana. Tutazungumuza kama Wakristu, na ule mtu tutapenda akishindikana tumuite akuje, tuikae pamoja, tusikie akili zake na mawazo yake. Kama hapendi kusaidia shamba, atuturudishia faranga, tunaheba, hakuna vile mtu haebaki. Na kama naona hatarudisha na faranga, Mungu iko, tutaomba Mungu. Ninasema mbele ya watu, tutaomba Mungu ndo ataamua kwa lile shamba. Asante sana.
Asante. Mwavakoshe mekakulendelea gweru ningulu bikolaga maja zikolaga maja nanga mwalitabuja data. Sawa. Imberege tugangula bano bagingi no kubayingiza munyumba. Nahuna bagingi babiri bana bulizi baijaga hano tubasikirize iritumu na imikuzo imbere tukagenda nebindi.
Hiyo sinaingiaga mu 7 5D. Nilikwambia nikupe bateri unakataa.
Chunga hii hayazimika sasa. Ndio nachunga tu izimike.
Hiyo bateri sita. Na ningatumikisha moja.
Ndio kuna.
Na moya.
Birori aha kwengavu bazikengere mashi mututabare mututabare tuli mu maka y'ubwenene. Kuguma naiko nyehe mwaka gwa makumi galinda nina oyu washaja ya hamu ali muwani Shemu Haramba toto akizimu amagala Shemu Haramba Kitumbu akanzomesa handunda byakola mutuzi. Kuguma naiko zenekera shajaga kanja kiri mutuzi. Na twasima balizi menge batatu yubagira bagira bwija bwenene. Kuguma naiko twabwiraga mwami na shemwami mumenye ko ibo butuzi mwalimu wani Shemu atusigira kiri kintu kihamu bwenene. Twalozo kumubwirako kunogo mwehe mwe bakongwa we mwe bakongwa mwe twamtakira twamwinginga mutubere batuzi boko ningagisi ko mwalimu wani Shemu ashwa mutuzi asige bindu mubigwate na maboko gabiri. Nani tuto butuzi tuli hohe tuli hano kuzina ya butuzi tuli hohe. Kuguma naiko twanabona ko menge uwitwa shaja mazina gitu mutuzi ko tutangareko kuyija hano okujibahoreza okujiba yereka kamaro kengavu ubugare bwengavu. Tugwete amafumba gashatu ya ifumba lyendondeko baliheze mwami wa yimaya oligwete amufumbatike lyohe ilyo luli lushembe lokuyereka ko butuzi tuli kuguma tuligwate tubugwate n'amaboko gabiri. Nomukubwa witumire de la ville aliyaha alidimu okumenya ko ubutuzi kiri kintu kihamu. Ifumba lya kabiri uwitwa liheze abalizi kuli kudeta kwa balizi nabo batabalo y'umwami na shemwami kuri bindu Shemu asiga kwizingavu Shemu asiga muzishunge n'amaboko gabiri mwe bakongwa mwe na rwema zitabare. Ili akashatu twanatalula ko mawe naye uwagira akazi kingi ukayemera ko mwalimu Shemu atunge ngavu nako kunwafu azisiga naye twamutalula Uyu tunaye mtwalire zohe koko tuwalaile ofumba munda mawali koko tutagata mingi mwagira buja menge mwatutalula kongwa.
Nitu twashukuru bwenene ukuhebwa igambo hano mubalizi ngaba shevyala Shemi. Kukweli Shemi nyumba yabo ko bali bana kuanzira ku mukulu wabo ya Haramba mpaka kuyehe Shemi bashwa mutusimba habwenene bwenene, bashwa mutusimba habwenene bwenene. Kiri na munjira iwali gwana Haramba mukulu arikizia mavwama mukutulamusa sababu ya munyere witu kayangwa na Shemi. Hitwali gwanana na kalonderera munde kalundu nengoni yagaga magoti mukutulamusa badata vyala yabo. Simoni yeo tadete ashwa muhambiri hika mubulongo mukutulamusa. Sasa tunadete Shemi akatuhabiki yababoshi kukizitulamusa kuzituheza heshima beneyi. Sasa Shemi anabagage naye kandi mundu mwija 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 mwana mwija imwitu twe bavumi. Abantu baguma bangaleta kwa ngaba kabavumi balishisuza kabali yisuza hano tukiyisuza twa tugaingira ukyana bahamagala abana madeni, lakini tulishukuru abalizi munda Shemi akashaga. Shemi akatugondera taiti deni kitirigu twe tukola munde tutakola mwibuza ko twiti deni lya Shemi. Sabi bindu Shemi akagire mwitu biri bindu bya ajabu. Kisha kutugonda Shemi anatukizi tuweza kandi abangafu twebashevya katugazi ku ngafu za kugonda nanga, lakini tunakizi naho mwana mwisha mwana mwisha twete twatera bwenene nitu munyere witu aliyumu mwa Shemi tangu balikiriba tutazindi mubona nebitugere kwagayija kuli abandi banyere bakitegende mwabo tutazindi yuvwa tutakana yuvwa ko alikofi wala kimusira msandaza wale ngumi Shemi akashulika munyere witu. Tunaite balya iyi nyumba ya Shemi ishwa nyumba yitu, ishwa nyumba yitu, nyumba yasanganira munda Shemi akaishi yangira nyumba ya Mauridi twadeta Shemi munda genda Mungu amutabale sababu Mungu yeiji injira zoshe. Lidete ko na baba mwizo wani badeta abashimbi kwabashukulu awo abalizi abandi batakayisha kugendiloza munda bakayangira, lakini twabavumie twabavumi tunaete twe abalizi bali bandu bija sababu uyu mwami uli hasene akaija kandi munda bamwizo wani anasaza mo mwana tuiti shuli yitu lya kandi yo uyu mwana naye kaishaza munda tulile ebashimbi mutabone buliko ikiti kinunu bakizikigenda kokanga basi kudetaga nitutwadeta kongwa wenene Shemi ashwa mwana witu mwisha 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 bwenene bwenene ko kukera ijaga muha witu mwitu tumuloza shubigenderero kubutabuta kusudia balizi n'abavumye bagenderere no kuyongezeka kongwa bwenene tuiti bahasha kidogo hano ino bahasha nguma twagihereza abalizi bakaita bale mohe asandi bale neno gindi tuite hano tuwakitwalira munyere witu agwetagalira mulira tutarage habalizi na munyere witu naye agwetagalira naye tugamutwale mwege basha okumubonesa ko tuli mulira kugubana ye kongwa.
Wakati wazee ambao wanatupatia mashauri wanakuwa wanatuacha, sisi kwetu ni magumu, kwa maana ni wao ndio wanatusaidia kwa mashauri. Tutakuwa na tangazo tu moja fupi, alafu tunapana vitu ambavyo tuko navyo kwa jamaa. Kwa hiyo Tunapenda kuambia population yote ya vile Uvira yenye kuwa hapa ya kwamba tukue tunajua ya kwamba kuna magonjwa ambayo tunaweza enda ku hospitali na ya kwenda ku maombi aiza kubafumu. Semina ambayo inaisha tulipoteza vijana wawili. Unasikia mtu yuko na anemi, we baba ama mama anambeba ku maombi. Na maombi nayo anapokea na kuambia Mungu aliniambia huyu ataponea hapa. Eske uko na kwenye utafanya perfusion ya damu? Hauna. Ndio maana tunawaambia wakaaji wote wenye kuwa hapa, mko mnajua gisi mtaoriente wagonjwa. Mtu uko na ara sio tayari kwa maombi. Mtu damu inakauka sio tayari kwa maombi, hapana. Ninapenda kuambia kwamba magonjwa yote tunajua kweli Mungu anatunza na iko kila magonjwa ambayo itaenda kwa maombi. Ndio tuko tunafatana. Tunakuwa na kaa ingine ya mama ambaye anaitiwa Furahisho wa Mwaveni ba Kongo. Mama naye iko nakauka damu, bwana yake anamtoa kwa hospitali na kwa bafumu. Mama akakufa akatuachia mtoto wa Desmond Mwaveni ba Kongo chini ya barabara. Wengi wanajua kilio kileta magumu Mwaveni watu kugombana. Na wafumu nao wanapokea pokea kila ugonjwa. Mko mnaangalia ugonjwa gani mtapokea. Na mkizani maire de la ville iko hapa, surtout wa chambre de prière, mfunge bumwe habuna madokima. Buko bunaua watu sana. Buko bunaua watu sana, watu sana bunaua watu. Atuseme aseme aziponeshi. Piko magonjwa iko aproprie kwa ebo na nyeko inaenda kwa mganga. Mahospitali tuko nazo za mingi hapa ambazo zinatunza magonjwa. Kwa hiyo tunapenda kuambia kwamba tunakuwa na vilio mingi mvile ya Uvira. Kesho tunazika baba yake ya mwongozi Bukwese pale kushapelea alifariki. Hapa sasa mnaona niko napita pita, tulikuwa tunazika kijana mmoja ambaye alikufia kule kwa mafuriko Mwaveni Lenge, baba kilio Mwaveni Uvira. Nzambi muona tu beni mwana wa watu kama saba wanaenda zika, ni kijana ambaye anaitwa Mshaga. Na ngizani kila mwimbaji tulipitia leo alionyesha mchango wake kwa kwenda zika huyo kiana. Ndio kwa maana tunawaambia tunakuwa na magumu mingi ambayo unaomba misaada ya kwangu na ya kwako ya kusaidia hizo jamaa ambazo zinapatwa na magumu. Hapa kwenye tuko tunakuwa na yola mbili kama vile desturi na mila yetu ya kwamba baba akifariki tunaleta yola ya nguo kwa mama mjane, na wakati baba yake akifariki mama akifariki tunaleta envelope kwa baba. Kwa hiyo tunajua mama yuko ndani, tunakuwa na hiyo yola ya kwanza. Mama Mwange alifika, tubebe mama, abebe mama yola ndani. Mama Mwange mwenye pale ajitolee. Mama Umoya moderateur njoo patia mama Umoya, anakuwa na mtoto wake ambaye yuko hapa mwe tulikuwa nazoea kuonaona, ambaye anaitwa anayefurahisha, na ngibeba ingine yola ya nguo, beba zote bo zinazidiana, tuna tuliziuza. Gisi tunakupatia ndio kusuzibebe vile mama. Kufuatana na bilio ambayo tunakuwa navyo na magumu ambayo tunakuwa nayo mu vile yetu ya Uvira, tunakuwa pia na sabuni ambayo tutapatia jamaa. Hatukuwa sababu pia na tumetia box mbili za jus kumeza. Tukasema kwamba pale ya kuleta ile envelope bora ile box mbili iko 28, 48 itakuwa tabatu 48 itasaidia. Kufuatana magumu ambayo tuko nayo ya vilio, wenzetu walisema tuseme ya kwamba panakuwa mshauri wetu.
Baba na wamama, hamjambo. Nafikiri kwamba katika utaratibu wetu wa kutandua msiba, ninavyoona mimi mwelekeo wangu, tunachukua muda mrefu sana. Tunachukua muda mrefu sana sababu diskuru ziko zinakuwa nyingi na zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo hatuna mengi sana leo, kwa kuwa jana tulizungumza. Hata maswali ambayo ndugu au baba ameleta, angelikuwa jana mazishini pale kanisani hangeyarudia, kwa sababu jana tuliyazungumza, na hakuna kenye kipo ambacho maire de la ville hajui, na rais wa nchi anajua, gavana wa mkoa anajua. Kuna vitu ambavyo vinapangwa Kinshasa Maire de la ville wala gouverneur hawahusishwi. Sasa matokeo yake yanakuwa kuja mabaya wakati zile sheria ama yale maamuzi walichukua yanafika hapa. Leo hapa mimi nakuja natoka kwenye kikao cha usalama na ulinzi, na swala ambalo umeliinua tumelizungumza mara tena, ni kusema walioamua kwamba tutapewa siku 30 za kujiandikisha hawakujua, walijua Uvira ya jana, lakini hawajui Uvira ya leo. Wangetushirikisha wasingelichukua maamuzi ya mwezi mmoja. Mwaka juzi tulipoandikishwa mwaka wa 2016, Uvira waliipatia muda wa miezi 3. Haiko vile? Lakini leo wametupatia mwezi mmoja. Na ile miezi 3 walitupatia, watu walikuwa kwenye mwaka ule wa 2016, leo tunakuwa mara tatu zaidi yao. Vita ambavyo vinafanyika milimani Fizi, teritwari ya Uvira, msheferia Bafuliru na sheferia Bavira, wale watu wote na teritwari ya Mwenga, wale watu wote wamekimbia huko na wote wamekuja kujihifadhi wapi? Uvira. Wenzetu wa Afrika Kusini wamepewa vituo vya kujiandikisha, lakini nchi kama Rwanda, Burundi, Tanzania, Zambia hawakupewa vile vituo. Wale wakongomani wote kuanzia Zambia, Tanzania, Burundi, kuanzia Burundi ya Nyanza-Lac mpaka Rugombo kule Cibitoke, wote wako wanakuja Uvira. Tunakuwa na shida nombre ya watu jinsi walikuwa wanaifikiria, na kwa kweli ujue kwamba mambo mengine yanafanywa kisiasa. Wakituachia sie wote tujiandikishe, tunaweza kupata hata wadepute 8. Lakini sasa kisiasa unafikiri watakuachia hao watu wote? Matatizo ya pili, mashini ambazo zipo leo hazipo zile mashine tulikuwaga nazo. Ni mashine tunaita kwa Kiswahili kizuri bomu, ni mafeki. Ya pili, na kuonyesha mazingira ya rushwa. Ya pili, ya tatu ni kwamba polisi mwenye kuwa pale na acha waseni mpaka sasa hivi hawana mshahara, hawana posho, wanashinda tangu asubuhi mpaka magharibi, hawana chakula na wanalala. Anayetoka Burundi uulize hata Kinshasa, uliza Papa Kapama. Kapama siko Kinshasa, utafikiria kwamba ni Uvira tu. Yanayotukuta hapa yako Katanga, Lubumbashi, Kalemi, Kinshasa. Aliniambia hata mke wangu na mimi kupata karti nimepana pesa Kinshasa. Sasa tumelalamika kusema watu sisi wenyewe wakongomani wa kutoka nje, unapofika unasema mie sipendi kulala, nataka nitoke Burundi leo na leo leo nijiandikishe na leo leo nirudie. Itakubidi ufanye nini? Upane rushwa. Na nilisema jana, atoaye rushwa na mpokeaji wa rushwa wote wamekosea, wake kinyume cha Cha sheria. Lakini mtu anasema sasa ngabo atalaga Tanzania mzira karati. Leka ndange bino bihumbi kumingana. Kiazima nikata hema pema. Naye polisi anasema pale ndio nitapata chakula. Kwa hiyo tumelalamika sana sana, na ndio hivyo wameongeza siku 15 tu. Ingelikuwa seme mzee unasema maamuzi yako hapa, na ndio maana niko naambia hata vijana, kuna mambo mnaweza kunidai na kuna mambo hata raia hamwezi kunidai. Kuna mambo yanaangalia province, kuna mambo yanaangalia gouvernement sa central, na vile vyenye mimi naweza hapa ndio naweza kunidai, mzee tufanyizie hichi. Probleme ya CENI ni institution moya iko hapa, banaita iko apolitique, na viwaku viongozi wasiingilie kati. Ni kusema CENI haiko chini ya madaraka yangu. Tuko tunajaribu kufunga baadhi. Leo tunatoka Mrenyo na Colonel. Na mlifunga Kagando, kijana wa Kagando walileta fujo. Lakini aliyesababisha fujo ni mtu wa CENI. Mlipaswa kwanza yule kwanza ndio mngemkamata yule, ndio baadaye mkamate na yule kijana. Kwa sababu mtu atakongola karti. Banasema mwe mtapita kesho. Kesho mnakuja, mnaikaa chini, mko nasubiria, banakamata karte zote banatupa nje. Sasa banani hawa bashenzi banyangaragata hawakuleta franga, ale karte zote banatupa nje. Batu banaenda mbarabara wanafunga bara. Nafikiri jana wenye walienda Kiliba walikutana nafasi kwenye walikuwa nafunga. Lakini tulituma jeshi la polisi wakashika tu kijana mmoja pale, anasema hapana, mlipacha kukamata na ule mtu wa CENI mwenye alisababisha hii. Tutaendelea kulalamika kwa kweli, lakini haiko chini ya madaraka yetu na sisi hatuna uwezo. Karte zenyewe mzichunge mzuri, msiiwekeweke makaratasi ya mingi, utakutana chakavutika. Na msiende kuplastifie hazo, msiende kuzitia plastiki juu. Kwa hiyo kenye tutaweza kufanya ambacho mimi naweza kuwaidia ni kuendelea kusensibiliser chef d'antenne wa CENI Uvira ajaribu kuwa napita kuangalia. Tulipanga kusema bawe banarole avenue par avenue, comme ça inaweza kusaidia kupata watu wengi ambao ni watu wa hapa. Basi kwa kumaliza niseme kwamba niambie vijana wa Kasenga, Kibondwe na Kakombe, ninaomba muendelee kutusaidia kutafuta bunduki. Muendelee kutusaidia kutafuta bunduki ambayo wa vijana waliweza kupora soda waliyeuaga. Vijana, mko mnanisikia? Ile bunduki iko hapa Kasenga, ile bunduki iko Kibondwe, iko Mkitundu. Wenye wanaweza kutusaidia kuipata ni vijana, na isipoonekana ile bunduki italeta madhara mengi hapa. Tunaweza kuivumilia na tunaiacha, lakini italeta madhara. Niliwaambia jana na juzi, jana soda ambaye aliuawa alikufa iko inosa inosa inosa, na damu yake italeta shida. Kijana aliyeuana, kijana aliyeua ule mwenzetu ndio Ngafwa. Ngafwa hakuwa soda alimuua, aliyemuua ni kijana ambaye ni jirani yake wa metre, jirani yake wa karibu na kwake, ni mtaro ndio kanivo yenyeko katikati ya yeye na mwenzake. Sasa wakati yeye alisikia fujo akashuka akaenda kukutana naye. Sasa mwa ile ushujaa wa ujana akasema, na we fulani ushakuwa mwa hii kazi. Basi unajua jambazi ukisha kumjua ni nini, inakuwa ni kifo. Lakini tunashukuru Mungu, Mwingine kijana mzalendo ambaye hatuwezi kusema jina lake kwa kumuhifadhi, hata unaona Kakule pale hamjui, hata Tede hamjui. Alikuja akaniambia, mzee, nitaenda kukuonyesha kwenye kuko bunduki, utachunga jina langu na kunihifadhi. Nilimwambia ndio. Basi kisha kutupatia adrese yote, tulienda tutuma komanda na Tede saa 8 ya usiku kumfungulisha, kumupiga kamba, kuisere, basoda kumtishia kumuua. Anasema hapana, bunduki iko hapa chini ya meza. Ni kufulula nao, kufulula. Hapana fuka wala wiki, kufulula ni maboko. Bunduki iko pale na masase juu ya nyumba, masase 47 yenye ilianza kufanya kazi hapa. Ninaposema kitu mara nyingi vijana wanasema, mzee anatuchukia sie watoto wa Kasenga. Hapana, mie niko mtoto wa Kasenga, niko Muvira. Kibaya nitakiita kibaya na kizuri. Nilianza kuwasifia sana Kasenga, utulivu uliingia Kasenga na niliwashukuru sana vijana wa Kasenga. Lakini nawaambia kuna vijana 5 muwawinde wale walitoka kwa Makanaki. Makanaki aliwaambia tulikuya mpori, hapana kuiba watu, tulikuya kuchunga watu. Bale babiana walishuka na bunduki 5 na biko wanalala hapa Kasenga, bakisikia wanaenda kushanje, wanalala Kakombe, kuliingia kitu gani na kupeleleza nani aliuzisha ng'ombe. Busiku anakuja kukuingilia. Tusifuge nyoka. Kama ni jene iko mzuri, tumuhimize afanye mazuri. Kama ni anafanya mabaya, tumwambie hapana, achana na hii kazi. Na kama unashindwa, nione kunyumba. Hakuna mtu atakusema oh, litwangaleta mundu zina lyage na mwe mnami tutanga fulani hiyo haijambwira. Hapana. Yule mwaliniambia, nani anamjua hapa? Nyewe wote moyo ainue mkono. Mnamjua? Ni siri yangu mimi mwenyewe. Ni siri yangu sababu alikuya kuniletea ile siri, na hivi ile bunduki tuko nayo, na ile anataja nani alimuuzishia, nani alikuuzishia bunduki? Soda wa auditora. Soda wa auditora. Naye tulishamkamata. Hivi tayari naye iko nasambishwa.
Sisi kama AC Company TV tunakwenda kutoa pole kwa ndugu zetu walioko huko Canada, ikiwemo Bwana Claude Masasika pamoja na Mapenzi Shemu na Jolie Butuze pamoja na Tony Michel. Kiukweli kifo kinauma, lakini pamoja na hiyo jipeni moyo, kwa maana hivyo ndivyo ulimwengu ulivyo. Mungu azidi kuwatia nguvu, Mungu azidi kuwafariji. Najua sio hao tu, hata Beyond ya Miko ambayo yupo huko USA pamoja na Zena na Kongwa na Mulangaliro, tunasema tu pole zaidi, pole kabisa kwa msiba wa kumpoteza baba yetu mzazi. Kweli pole sana.
Msimame mnawishe watu.
Na kama nilivyokuambia ni kwamba marehemu Shemu Haramba aliweza kuacha familia kubwa kabisa nyuma yake, ikiwemo watoto wa kike na wa kiume, nao watoto pia wameshafikia kuzaa na wamekuwa na watoto wenzao, ikimaanisha kuwa ni wajukuu wa marehemu Shemu Haramba. Na huyo ambaye tuliye naye hapa ni mmoja wa wajukuu. Ndugu, hujambo?
Hatujambo.
Unaweza ukajitambulisha kwa majina?
Kwa majina ninaitwa Askofu Haramba. Mimi pia ni mjukuu wa Shemu ambaye ametuacha hapa.
Kwa hiyo wewe ndio umerisi hilo jina la Haramba manake?
Kwa Haramba ni jina la familia, kila yote leo familia ya Haramba Anachukua hilo jina, ni jina la familia.
Hichi kifo cha marehemu Shemu Haramba wewe umekipokeaje wewe kama mjukuu wake?
Bo, ni kwa huzuni sana nimepokea kifo hiki, ni kwa sababu tulikuwa na wababu wanne, lakini Shemu ndiye alikuwa babu wa mwisho ambaye alikuwa tumebaki naye, tulikuwa tunabaki naye yeye babu Shemu ndiyo wa mwisho, na sasa na yeye ikatoweka. Ni kama hivi sisi tunabaki hatuna tena mtu ambaye tunaweza kumuita babu. Ndio maana kifo chake kabisa tumekipokea kwa huzuni. Mara katika mila kunakuwa ile hali kama babu anakufa, unakutana kunakuwa furaha kwa wajukuu, lakini sisi kwa sababu huyu alikuwa ni babu wetu wa mwisho, kifo hiki tumekipokea kwa huzuni. Yani kuita jina babu kwetu ni kama limepotea.
Ni kama limepotea. Da, aisee, pole sana ndugu.
Asante.
Sasa siku ya leo ni siku ya kuweza kutinda msiba wa babu yetu Shem Haramba. Wewe kama mjukuu una lipi la kuongea?
Basi nitakachokiongelea ni kusema kwamba baba zetu ambao wamebaki wajue kutulea kama vile babu walivyowalea, na sisi wajukuu ambao tumebakia wa mababu wale tuweze kukomaa kwa ile ile hali ya upendo ambayo wao wamewalea. Na katika vifo vyao mara mingi tulikuwa tukihudhuria, unasikia wanasema jinsi wababu wamewalea katika upendo, na tunaomba nao pia sasa watulee katika upendo, hata watoto wetu tunaowazaa nao pia wawaite mababu, na jina la Haramba, jina la Shemu, jina la Karondera, jina la Simoni lisipotee, na ile hali nzuri ambayo wameshuhudiwa babu zetu, wao pia waishuhudiwe, na sisi wajukuu tubaki na ile ile sifa ambazo babu zetu walikuwa nazo.
Claude Masasika na Mapenzi Shemu wanakufuatilia kutokea Canada.
Ndio basi wao cha kuwaambia ni kwamba pole kwanza, maana wamempoteza baba, na kwa familia yote ni tunasema ni pole, na sisi tumempoteza babu, waweze kufarijika.
Unawaambia nini?
Mungu ndiye amemuumba na kumpangia siku zake, na mwenyewe kapenda kumpeleka siku hizi. Ndio hivyo, nawapa pole zaidi.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Sawa, na kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji ya kwamba marehemu Shem Haramba aliacha familia kubwa kabisa ya watoto wa kike na watoto wa kiume pamoja na wajukuu. Na huyu hapa ni mmojawapo. Hujambo dada?
Hatujambo kaka.
Na pole sana kwa msiba.
Asante, tumepoa.
Sijui tungeweza kukutambua kwa majina.
Kwa majina naitwa Kiza Amani. Mimi ni mtoto wa Papa Shem.
Kiukweli msiba ni kitu ambacho kinaumiza sana. Huu msiba wa baba umeupokeaje wewe kama wewe?
Mimi kama mtoto wake nilipokea msiba wake, nilikuwa niko Bukavu. Ilikuwa tariki 11, yaani ilikuwa siku ya posho. Nilikuwa ninaikala muda wa ya 22h, njo makanita, njo nikapokea hiyo habari ya msiba kama mzee hayupo tena duniani.
Na wewe kama wewe mwanaye wa kike umejisikiaje kabisa kumpoteza baba?
Kwa kweli niliposikia hizo habari ilinuma sana, nikakera sana, nikasema siwezi nikapata tena mwingine baba, hata niende sokoni siwezi nikapata mwingine baba. Nikauma sana, nikakumbuka mambo mengi ambayo tulikuwa tukizungumza mimi na yeye, ukaribisho wake, kucheka kwake, yaani nikakumbuka mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Na siku ya leo ni siku ambayo ni sherehe ya kuweza kutinda msiba wa marehemu ambaye ni baba mzazi Bwana Shem Haramba. Wewe kama wewe mtoto wa kike una lipi la kuongea kwa ajili ya siku ya leo?
Basi kwa siku ya leo ni siku ya harusi ya mwisho, na ndiyo maana tuko hapa, watu wako wengi. Kuna watu ambao wametoka mbali kuja kutupongeza na kutupa pole. Kwa kweli kwa siku ya leo ni kumshukuru Mungu. Tumemzika jana kwa amani, na siku ya leo sherehe yake ya mwisho nitaisha kwa amani.
Naam, Nicole yupo Lubumbashi anakufuatilia kwa muda kama na huo. Na Mugisha naye yupo Namibia anakufuatilia.
Una lipi la kuwaambia dada Nicole na Mugisha ambao wapo huko? Unawaambia nini?
Kwa kweli ndugu zangu ambao wako mbali, ninawaambia wajipe moyo na tusilie kama vile wapagani. Yaani ingalau Mungu ameruhusu imefika, wajipe pole na sisi tuko safarini. Mzee amepita jana, safari yake imekwisha na sisi tuko nyuma yake.
Tunakushukuru sana dada Kizi.
Asante.
Na sitakosa pia kumpa pole Asha ambaye yupo huko USA na Vanessa ambaye yupo huko South Africa. Kiukweli Mungu azidi kuwaweka nguvu, azidi kuwafariji na kuwatia nguvu, kwa maana katika kipindi hiki watu waga wanaongea maneno mengi, lakini Mungu azidi kuwaimarisha, awatie nguvu ili kwamba muweze kuendo na kuweza kuchunga hii familia ambayo mmeachiwa. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Na ni hapo ndipo tumeweza kufika mwisho wa kipindi chetu hiki. Ni kukumbusha kwamba tulikuwa kwenye sherehe ya kutinda msiba wa marehemu Shem Haramba wa jamaa la Balizi hapa jijini Uvira. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwepo Natirel Nakitumba. Tukutane katika matukio mengine yanayofuata hapo baadaye. Chao. Umoja wetu,
Nguvu yetu, silaha yetu,
Pamoja kwa umoja,
bila ubaguzi,
bila ukabila.
tuungane, tuijenge nchi yetu.